Chama cha Democratic Party DP kinatarajia kuzindua rasmi kampeni zake Septemba 17 mwaka huu mkoani Tabora, ambapo mgombea urais Said Mluya ameweka wazi mambo atakayoyafanya kwa siku 100 za uongozi wake katika taifa la Tanzania. Mluya ameyasema hayo wakati wa mapokezi maalum ya wanachama wa chama hicho akitokea jijini Dodoma, ambapo alirudisha fomu ya kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo pia amewaomba wananchi kukiamini chama hicho.
Kwenye serikali yangu ya Democratic Party DP, moja ya jambo ambalo nitalifuta ndani ya siku 100 ni kuto kuifanya serikali yangu ikageuza maiti kuwa pato la taifa. Nafikiri wananchi mnatambua na nyinyi waandishi wa habari. Watu wengi sasa hivi wamekuwa na misiba miwili. Anafiwa na ndugu yake, anapewa gharama kubwa, anakwenda kukopa, akakomboe mwili, mwisho wa siku ana vilio viwili. Ana kilio cha kupoteza mpenzi wake, lakini pia ana kilio cha kukopa fedha ambazo anadaiwa. Jambo lingine ambalo limenisukuma ni kilio pia cha wafanyakazi wastaafu. Ndani ya siku 100 tutafuta kikokotoo. Kikokotoo kimekuwa sio sehemu ya ukombozi wa mstaafu, bali kimekuwa ni sehemu ya kumfanya mstaafu aende kwenye wimbi la jangwa la umaskini. Wengi ambao wamekwisha staafu, mkifanya utafiti mtaona wamekuwa maskini na kutupa. Kwanza amefanya kazi miaka 40 ama 30 na anarudi mtaani hajui kutafuta pesa, amepewa kiinua mgongo milioni 14, eti nyingine umemwekea. Sisi tunasema tutazifuta, na mwananchi atakapostaafu atapewa kiinua chake mgongo chote, lakini tutamwandalia mtumishi yoyote wa umma pale mara tu baada ya kuajiriwa, akifanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja pasipo kukutwa na tuhuma za utovu wa maadili, atakopeshwa nyumba ili atakapostaafu akabidhiwe hati ya nyumba yake na apewe na kiinua mgongo chake, asiende kupata shida katika makazi mapya. Jambo lingine ambalo limenisukuma, sote mnatambua kwamba sasa hivi mama mjamzito akienda hospitali kadi tu ya kliniki ni shilingi 50,000. Kwa hiyo serikali yangu tutafuta hiyo kadi, itakuwa kujifungua ni bure, na mzazi anapojifungua serikali itakuwa na wajibu wa kumpa lishe ya mama na mtoto atakayoitumia kwa muda wa miezi 3.
Ningependa kuwashukuru kwa furaha kubwa na moyo thabiti Watanzania wenzangu. Tutafanya siasa za kistaarabu ambazo zitatengeneza misingi ya tutafuata misingi ya kisheria na kanuni za nchi hii. Hatutoweza kuvuka kanuni na utaratibu uliowekwa na taifa letu. Na hicho ndio kitu cha msingi ambacho tunazingatia sana, kwa sababu tumeachiwa tunu ya taifa, na tunu yenyewe ni ipi? Ni tunu ya amani ambayo tumerithishwa, na sisi tunahitaji tuwarithishe watoto wetu wakiwa salama katika taifa hili.